E bana, pia kama utakumbuka vizuri kabisa, jana kupitia 255 tulipiga story na msemaji wa kundi la Weusi Nikki wa Pili, na alisema wazi kuwa kitendo cha moja kati ya watu ambao walikuwa memba kundi hilo Lord Eyez kusainiwa na Baraka Da Prince kwao alijawa rasmi, yani nao wamesikia tu kwenye media na vitu kama hivyo. Asa mshikaji wetu Nay wa Mitego, hii management ya Baraka Da Prince na Lord Eyez yanaionaje? Kazi zitaenda?
Hiyo ni safari ya kipofu na kiziwi, sijui niseme hivyo. Kiukweli kabisa hai make sense sababu kwa mtu ambaye anataka kuongozwa naye akataka kumuongoza mwenzie, umeelewa? Ndio maana ya mfano wangu. Alafu mbaya zaidi ni kwamba Lord Eyez ni mkubwa zaidi. Sawa, tunaona kuna watu wanasimamiwa na watu ambao ni wadogo, wao ni wakubwa zaidi, lakini ukiangalia pale alipo msanii kama Baraka anahitaji msaada zaidi ili aende. Naona safari yake pia imekuwa ngumu, umeelewa? Ukamweka kwamba yeye ndio amsimamie labda Lord Eyez. Lord Eyez mimi ni moja kati ya wana hip hop ambao nawaheshimu sana. Ukiniambia leo nimsimamie Lord Eyez mimi tu kwa ukubwa wake na heshima ambayo ashai kuiweka kwenye game yetu, inabidi nijipange, niangalie naanzia wapi ili kumweka Lord Eyez pale ambapo anatakiwa awekwe. Sijui, labda ni picha tu hizi ambazo tunaonaga, mara tushaona mara kumepostiwa nyumba ya mama mkwe kasema sijui, labda ni mchezo unaendelea, lakini sidhani kama ni kitu serious.